Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Katibu Mkuu wa CCM Taifa Dr. Bashiru Ali amewataka wenyeviti wa serikali za mitaa kuacha tabia ya kutotekeleza majukumu yao kwa kisingizio cha kukosa mihuri na badala yake wasimamie utekelezaji wa miradi ya maendeleo pamoja na kutatua kero za wananchi katika maeneo yanayowazunguka.
Katibu Mkuu Dr. Bashiru Ali ametoa kauli hiyo mara baada ya kumaliza kikao cha majumuisho ya ziara yake mkoani Tanga. Huyu hapa Betha Mwambela kwa taarifa zaidi.
Viongozi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi mkoani Tanga wakiwa tayari kusikiliza ujumbe kutoka kwa Katibu Mkuu wa CCM Taifa Dr. Bashiru Ali aliyekuwepo mkoani hapa kwa ziara ya kichama. Na hapa Dr. Bashiru anatumia nafasi hii kutoa rai kwa viongozi wa serikali za mitaa nchi nzima, hususan wale wanaoshindwa kutoa huduma kwa jamii kwa kisingizio cha kukosa mihuri.
Kazi ya mwenyekiti wa serikali ya mitaa ni kutatua kero. Kutatua kero za wananchi hakuhitaji muhuri. Ni kusimamia utekelezaji wa miradi ya maendeleo, kusimamia usalama na amani, kuwasikiliza wananchi wenye shida, kushiriki kwenye vikao vya mipango na maamuzi. Yote hiyo haihitaji mihuri. Mihuri si jambo la maana wala si sehemu ya kazi yao. Kwa hiyo unawasingizia. Kama wapo ni wachache na waache.
Naye mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga Henry Shekifu yeye akazungumzia mafanikio ya mkoa kwa upande wa chama na serikali.
Katika mikoa mitano ambayo inajitegemea kwa nchi nzima katika chama, mkoa wa Tanga umo. Ni kweli sio rahisi kujitegemea, lakini tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba tunakwenda vizuri, tunakusanya na miradi inafanya kazi vizuri, tufike mahala chama kijitegemea.
Kisha maelekezo yakatolewa na kamisa wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga ambaye pia ni mkuu wa mkoa huu Martin Shigela kwa wakuu wa wilaya zote 8 za mkoa wa Tanga.
Nielekeze mamlaka za NIDA kwa ushirikiano na ofisi za wakuu wa wilaya na wakurugenzi waweke programu ya kuwasambaza wataalamu wa NIDA waende kwenye kata ili hatimaye wananchi waweze kupata vitambulisho.
Ziara ya siku tatu ya Katibu Mkuu Dr. Bashiru Ali imemalizika salama mkoani hapa, ambapo pamoja na mambo mengine ametoa agizo kwa viongozi kushirikiana na watendaji wa serikali katika kutatua changamoto za migogoro ya ardhi ambayo imeonekana kuwa chanzo cha kuchelewa kwa maendeleo katika baadhi ya maeneo. Betha Mwambela, TBC, Tanga.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemwamuru mfanyabiashara James Rugemalira kufika mahakamani hapo na vithibitisho vya hospitali. Hatua hii imekuja baada ya hakimu mkazi mwandamizi Vicky Mwakaikambo kubaini kutokuwepo kwa mshtakiwa huyo wakati kesi ya uhujumu uchumi inayomkabili yeye na wenzake ikitajwa, ambapo mmoja wa askari magereza ameiambia mahakama hiyo kuwa mshtakiwa ameshindwa kufika kwa sababu ya kuumwa.
Kwa upande wake, wakili wa taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU Godliver Kilian ameomba mahakama hiyo kupanga tarehe ya kutaja shauri hilo kwa madai kuwa upelelezi wake bado haujakamilika. Hata hivyo, hakimu mkazi mwandamizi Mwaikambo amepokea taarifa za kuumwa kwa mshtakiwa huyo na kuamuru afike mahakamani hapo na vithibitisho vya hospitali juu ya kuumwa kwake. Rugemalira na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 15 likiwemo la hujumu uchumi na kusababishia serikali hasara. Shauri hilo limeahirishwa hadi tarehe 30 mwezi huu mwaka huu itakapokuja kutajwa tena.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.